Yes, ni time ya kuhabarishana, kupeana zile taarifa zote za kimichezo. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani, na ndio maana nakwambia kila siku gusa neno subscribe. Ukisha subscribe chaneli hii, mtu wangu, kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Subscribe kwa sasa ili usajili wa dirisha kubwa la usajili usikupite. Kama tulivyofanya dirisha dogo kusogezea taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, ndivyo hivyo hivyo tutafanya pia katika dirisha kubwa la usajili, kukusogezea usajili wote wa Simba na usajili wote wa Yanga. Na sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani, hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na zile taarifa zote na tetesi zote za usajili Simba na Yanga kuelekea dirisha kubwa la usajili. Ukishagusa tu neno subscribe, kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Subscribe kwa sasa ili ujiunge moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani. E bana, leo wewe ambaye ni mshabiki wa klabu ya Simba, nimekuletea listi ya majina ambayo yatakwenda kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Hii ndio siri na kuibia wewe mshabiki wa Simba kwamba miongoni mwa majina ambayo wanapewa kipaumbele kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba ni haya hapa, ama hizi sura ndizo ambazo zitamwaga wino katika dirisha kubwa la usajili. Yupo Sede Junior, huyu ni mshambuliaji hatari kutoka kwa klabu ya Golden Arrow pale nchini Afrika Kusini, na huyu ndio top scorer wa ligi ya Afrika Kusini. Sede Junior ni miongoni mwa majina ambayo yamependekezwa na kocha wa Simba Steven Barker kwa ajili ya kusajiliwa kama striker namba 9 ambaye atakuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji katika dirisha kubwa la usajili. Sede Junior ndiye kinara wa mabao ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini kunako klabu ya Golden Arrow. Huyu ndio namba 9 ambaye anawindwa na klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Mwingine ni Jayden Adams kutoka Mamelodi Sundowns. Huyu ni kiungo namba 10 ambaye anapigiwa upatu na kocha wa Simba Steven Barker. Kumbuka Steven Barker naye ametoka Afrika Kusini, hivyo anamjua vizuri kabisa Jayden Adams kwamba anamiliki vipi dimba la kati, hivyo namba 8 na namba 9 zote anazicheza. Jayden Adams ni miongoni mwa majina ambao yapo pia ndani ya klabu ya Simba na atakwenda kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Mwingine ni Ismail Cisse, moja kati ya viungo ambao wanawindwa na klabu ya Simba pia. Huyu ni kiungo namba 8 ambaye anawindwa na klabu ya Simba. Kumbuka Simba huenda kuachana na Kamara katika dirisha kubwa la usajili na Ismail Cisse kuchukua nafasi yake eneo la katikati, yani namba 8, moja kati ya majina ambayo pia yanawindwa ndani ya klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Mwingine ni David Nzanza, huyu ni raia wa Angola ambaye anakipiga kule Israeli, moja kati ya washambuliaji ambao pia wana uwezo kucheza winga zote mbili, winga ya kushoto na winga ya kulia, pia na eneo la katikati. David Nzanza, raia wa Angola, moja kati ya majina ambao pia yapo katika faili ya mabosi wa klabu ya Simba kwa ajili ya usajili ya kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Huyu David Nzanza, moja kati ya vijana ambao wana kasi, wanachenga na wana uwezo wa kupiga pasi za mwisho na ni hatari sana kutoka eneo moja mpaka jingine. Moja kati ya usajili bora ambao Simba wanakwenda kufanya chini ya kocha Steven Barker. Jina jingine ni Siyabonga Ngezana, moja kati ya jina kubwa katika soka la Afrika Kusini, moja kati ya majina makubwa ambao wanawindwa ndani ya klabu ya Simba. Siyabonga, moja kati ya mabeki wanaocheza nchini Israel, alishapita Mamelodi Sundowns kipindi hicho, alishapita pia Orlando, moja kati ya majina ambao yanatajwa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Na kumbuka huyu Siyabonga alicheza pacha na Rushine De Reuck kuna klabu ya Mamelodi Sundowns kipindi kilichopita, na Siyabonga anacheza namba 4, hivyo namba 4 na namba 5 walikuwepo wote hawa wawili, Siyabonga Pamoja na Rashid Luki kutoka klabu ya Mamelodi Sundowns. Hivyo Steven Barker anataka irudishe hii pacha ya Siyabonga na Rashid Luki, moja kati ya usajili ambao utasajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Siyabonga moja kati ya jina ambalo ni kubwa sana na ana uzoefu mkubwa katika michezo ya kimataifa. Amecheza Mamelodi Sundowns, amecheza Orlando Pirates na kwa sasa anacheza Israeli, ambalo kwa sasa Simba wanataka wamnyakue katika dirisha kubwa la usajili ili waweze kuunda ule ukuta wa Yeriko ndani ya klabu ya Simba. Mwingine ni Walter Chilambo, no, Harrison Chilambo kutoka Azam FC. Hii ni mbavu ya kulia ambayo Simba wanaiwinda ili kuja kuchukua nafasi ya Shomari Kapombe ndani ya klabu ya Simba. Kumbuka Duchu ameshindwa kumchallenge Shomari Kapombe, hivyo Nathaniel Chilambo ndiye ambaye anapigiwa upato kuja kujiunga na klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Kumbuka Chilambo na Azam mkataba wao unakwenda ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Hivyo haya ndio majina ambayo inakwenda kusajiliwa dirisha kubwa la usajili. David Nzanza, Sede Junior, Nathaniel Chilambo, yupo Siyabonga pamoja na Jayden Adams. Wote hawa ama majina yote haya kimataifa tofauti kumwacha Nathaniel Chilambo, yote haya itakwenda kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Kama huja subscribe chaneli hii, na kusihi tu gusa tu neno subscribe ili kila taarifa ambayo sisi tudondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo.